Makubadhi, viatu vya kuvisha vinavyovaliwa sana wanaume katika pwani ya Afrika Mashariki, hasa katika miji ya Mombasa, Tanga, Pemba na Unguja. Kizuri kama kilivyo, hiki ni kiatu cha asili kwenye upwa huu, na wenyewe wana fahari kubwa ya kukivaa. Lakini je, unajua kiatu hiki kinachopendezesha mguu wako kina siri gani?
Kubadhi yenyewe kwanza ni asili, ni kiatu cha asili na kubadhi ni asili. Tunatengeneza kutokana na ngozi. Unaichukua ngozi unairoweka katika chokaa na maji ya chumvi kwa muda wa wiki 2. Baadaye unaichukua ngozi ile ile unaitoa katika chokaa, unaikosha, baadaye unaitia katika rangi kwa muda wa wiki 2. Baada ya hapo, kinachofuata ni kuchukua ngozi ukaianika kwa muda wa siku 2. Baadaye kuileta kiwandani kwa ajili ya kuitengeneza kiatu chenyewe cha kubadhi.
Hadi inakaa mguuni pako, kubadhi imepitia safari refu kwenye mikono ya mafundi weledi na wenyeji wa pwani ya Afrika Mashariki, kama akina huyu fundi Suleiman na mwenzake fundi Haji.
Kiatu cha kubadhi soli yake kwanza ni ngozi, na mapambo yake ya juu inakuwa ni ngozi. Lakini sasa kuna vitu ambavyo tunaunganisha vile viatu vya kubadhi kama kutumia utembo, alafu tunatafuta nyuzi zile za mkonge au za mwani ambayo tunaita taitai, tunaunganisha, tunashonea vile viatu vya kubadhi.
Kuna vifaa pia vimetumika: ngozi, chokaa na maji. Kawaida hapa huwa hapatumiwi kemikali ya aina yoyote, ni kazi ya mkono na ufundi wa kiasili tu ndio kila kitu hapa. Mbali ya kuhifadhi na kupendezesha mguu, kubadhi pia inaaminika kwenye eneo hili la pwani kuwa ni dawa ya miguu.
Siri ya kiatu cha kubadhi, kwanza kiatu cha kubadhi ni dawa ya miguu ambayo inaondosha ganzi katika miguu. Ndio nakuta mara nyingi wazee wa zamani walikuwa hawana ubovu wa miguu kutokana kwamba walikuwa wanavipenda sana viatu vya kubadhi. Lakini sasa hivi tumeingiliwa na viatu vya mapira, ndio nakuta watu wengi ni wabovu wa miguu.
Imani hiyo hanayo fundi Suleiman pekee ambaye ndiyo kazi yake, lakini kwa wavaaji pia kama mzee Mohamed Jengo amekuwa akivaa kiatu hiki cha kubadhi kwa miaka yote ya uhai wake kwa kuwa anadhani kinatibu ganzi ya miguu.
Viatu vya kubadhi kwanza ni dawa kabisa ya ganzi. Tena watu waelewe hivyo kwamba viatu vya kubadhi ni dawa, na wanasihi sana watumie viatu vya kubadhi, hapo watapata usalama wa ganzi.
Naam, makubadhi, kiatu cha asili kwa Waswahili wa pwani ya Afrika ya Mashariki, alama ya utamaduni wao na pia sayansi na ufundi wao wa miaka na karne.